Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwana, kitu gani hivi ni kizuri kati ya kuweka vitu vyako private ama kuviweka public? Nikisema private namaanisha mambo yako unayaweka yanakuwa ya siri ama kuwamwambia kila mtu na kumuonesha kila mtu. Kitu gani bora kati ya hivyo hapo? Site kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, kwa sababu gani nimekuuliza hivyo hapo? Ni kwa sababu Nandy ni msichana ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, ni bidada ambaye anafanya vizuri sana kiukweli katika industry ya Bongo Flava, na ni moja kati ya wadada wale pale ambao wanaweza kuufikisha mziki wetu katika sehemu moja ama nyingine, namaanisha kutanua zaidi katika nje ama nchi za nje of course, au sio? Sasa kwa namna gani anautanua? Ni mara baada ya kufanya collaboration na wasanii mbalimbali kutoka nje. Of course tumeweza kuona anafanya collab na wasanii wa Kenya hapo nchi jirani na wengine wa mbali kwa mbali, au sio? Bana, Willy Paul ni msanii ambaye anafanya vizuri pia katika muziki ama anga ya muziki pale nchini Kenya, lakini design fulani hivi kama watu wameshaanza kumpondea. Kwa sababu gani? Willy Paul alianza kuimba nyimbo za gospel before, lakini hivi sasa ameswitch anaimba nyimbo za kidunia. Lakini so mimi nasema hii ni moja kati ya comment ambayo Mkenya aliweza kuposti katika picha ya Willy Paul na kusema kwamba mara kwanza nilikuwa nakukubali ama Wakenya tulikuwa tunakukubali ulivyokuwa unaimba nyimbo za dini, hivi sasa umebadilika, yani umekuwa kama sio yule mwingine. Willy Paul naye akamwambia kwamba yani ile basi, yani hamna namna, imeshakuwa hivyo, yani alimjibu tu simple, ila basi. Bana, kwa sababu gani ambayo nimekusogezea issue hapa? Bana, Nandy na Willy Paul kuna mazingira fulani hivi ambayo watu wamekuwa na mawazo ama fikra tofauti tofauti katika picha ambazo wanazionyesha kwa mashabiki zao. Ni picha gani? Wewe mwenyewe unaweza kujionea katika matamasha ambao wanafanya Nandy, Willy Paul akiwepo, ama katika ngoma zao ambazo wanazifanya. Tunafahamu kwenye nyimbo, maudhui ya nyimbo huaga anataka watu wawe design nyimbo inavyotaka iwe, lakini je, kwenye matamasha inakuwaje performance ama zile show ambazo wanazifanya inakuwaje? Tumeweza kuona ukaribu mkubwa sana kati ya Nandy na Willy Paul kutoka pale nchini Kenya. Tuko nafahamu Nandy na tamasha lake la Idi pale Sumbawanga, lakini kwa bahati mbaya kuna ajali iliweza kutokea pale Mikumi Morogoro, na ilikuwa ni sintofahamu ama ni kitu ambacho hawakutegemea, kwa hiyo ni bahati mbaya, lakini Mungu alijalia wameshaweza kufanya tamasha lao na mambo yalienda vizuri. Lakini Willy Paul hakuwepo kwenye tamasha, yani inamaanisha hakuwepo katika wale wasanii watakao perform katika tamasha hilo hapo, ila aliamua kutua Bongo na kwenda kumsupport bidada Nandy kwa sababu inavyosemekana hawa ni washikaji toka kitambo. Lakini sasa katika ukaribu ambao unakuwa, tunafahamu bidada Nandy ameshafunguka kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na alikuwa mkurugenzi wa vipindi pale Clouds Media ambaye hivi sasa ni marehemu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, na maanisha Ruge Mutahaba. Lakini kwa bahati mbaya aliweza kupoteza maisha na tunafahamu alikuwa anatoka na bidada Nandy, na hiyo aliweza kuthibitisha mwenyewe Nandy ama African Princess. Of course, mara baada ya Nandy kuthibitisha hicho kitu, watu wakasema kwa nini mara ya kwanza ulikuwa ukiulizwa na kataa, wakasema hizo ni privacy ambazo walijiwekea wao. Lakini before tulikuwa hatuoni picha za Nandy akipiga za design tofauti tofauti ama kwenye show na matamasha. Je, ni alikuwa anaogopa ama ni nini? Je, sasa hivi yuko free ama ni vipi? Ama Willy Paul ndo anatoka naye? Kwa sababu tunaona kabisa kwenye stage kuna picha ambazo anazipiga, mara Nandy amemwekea kiono, mara unajua zile. Nadhani bila shaka unajionea mwenyewe hizo picha hapo, ukaribu wa Nandy na Willy Paul ulivyo. Wewe unachukuliaje? Je, unahisi wanaweza kawa kwenye mapenzi ama ni muziki tu ndo unafanya unakuwa karibu hivi? Lakini watu wanasema kwamba Willy Paul na Nandy design fulani hivi kama wanamenyiana taa hivi and breaking na ishi kama zile pale. Bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kufunguka kuhusiana na issue ya Nandy na Willy Paul, karibu huu hapa na hizi picha ambazo unaziona katika matamasha wanakumbatiana issue kama zile pale. Je, hili ni swala la kawaida tu kwenye muziki ama ni vipi? Usite kunifollow mimi hapa katika Ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukigonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mao chia, yani bye. Ciao.